Bismillah, alhamdulillahi, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin, sayyiduna wa habibuna wa shafi'una wa uswatuna wa qudwatuna Muhammad bin Abdillah, nusalli wa nusallimu alayhi wa ala alihi wa jamii ashabihi wa ba'd. Utukufu katika Uislamu, dini yetu kusema kweli imetutaka sisi tujitizame zaidi kuliko kutizama kitu kingine, na ajabu ya walimwengu kusema kweli, na jambo la kustaajabisha sana kwa walimwengu ambao ni sisi binadamu, ni mtu kuona choyo na kuona roho mbaya na kuona roho ya kwa nini vireje inakuwaje. Hii ni ajabu kusema kweli, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndo mwenye kutoa na Allah subhanahu wa ta'ala ndo mwenye kuchukua. Ajabu ya walimwengu kumuonea choyo binadamu mwenzake, ajabu ya walimwengu kumuonea gere binadamu mwenzake. Hili ni jambo la ajabu, kwa sababu unamuonea gere kwani kapewa na nani? Hajapewa na binadamu mwenziwe, hajapewa na jini, hajapewa na shetani, hajapewa na mzimu, kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hii itakapokuwa mimi na wewe tuna imani kweli kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndo mwenye kutoa, hii inategemea na imani yako na imani yangu kuwa hichi alichokuwa nacho huyu hajapewa na mwingine isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndo alompa. Qul malikal mulk, sema na waambie Allah ndo mfalme wa falme wote. Yu'ti almulka man tasha, anampa neema na baraka na kheri na ufalme na uwezo na cheo na nafasi anayemtaka. Biyadihi alkhair, na mikono yake Allah subhanahu wa ta'ala pekee ndo ambapo kwamba ina kila aina na sampuli ya kheri. Allah subhanahu wa ta'ala yaizu man yasha wa tadhillu man tasha, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anamfakhirisha, anamtukuza, anampa daraja, anamheshimisha Allah subhanahu wa ta'ala anayemtaka, na anamdhalilisha na kumdogosha na kumfanya chini Allah subhanahu wa ta'ala anayemtaka. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mweza wa kila jambo. Lakini hii inategemea na imani yako na imani yangu, na ajabu ya walimwengu kumuonea choyo ambayo kwamba kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana watukufu katika Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukataza na ametuzuia sana kuingia katika sampuli hiyo. Na hii ni ajabu. Viereje tunamuonea choyo? Kwa nini tumuonee choyo? Kwa nini tumuonee gere? Kwa nini tuumize vichwa vyetu na tuumize nafsi zetu na tuumize akili zetu kwa kujiuliza swali la kibilisi? Kwa nini? Viereje? Kwa nini apewe yeye? Kwa nini apate yeye? Kwa nini anasonga mbele? Kwa nini maisha yake mazuri? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Roho hii ya kwa nini haijengi. Waswahili zamani nao walishasema. Na viereje? Hii ni ajabu kweli ya walimwengu. Kapewa na nani? Kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an al-Karim, am yahsuduna an-nas ala ma atahumullahu min fadli, hivi watu wanaonea choyo binadamu wenzi wao ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliwatunukia neema na baraka ya kheri. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukufu katika Uislamu iweje? Na hii ni ajabu kusema kweli, na ni jambo la kustaajabisha kwa walimwengu kuona gere na kuona choyo. Na mtu yoyote ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa mtihani na msiba wa kumuonea choyo binadamu mwenzake, hii inaonyesha dalili tosha kuwa mtu huyu yuko mbali na imani ya kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu katika zile nguzo za imani, angalia nguzo ya mwisho baada ya kuamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mitume yake na malaika wake na vitabu vyake na kuamini siku ya mwisho, kuna nguzo ya mwisho sije ukasahau, al-imanu bil qada'i wal qadar, kuamini makadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuamini takdiri za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na zamani walisema takdiri haiepukiki. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndo kamjalia ajabu ya walimwengu kumuonea gere, kumuonea choyo, bali na kumwandalia mbinu na mipango ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Al-Mu'ti, mwenye kutoa, na katika majina yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Al-Mani', yeye ndo mwenye kuzuia. Kwenye Qur'an al-Karim, ma yaftahillahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha, Mwenyezi Mungu akiamua kumkunjulia mtu milango ya kheri na baraka na riziki na rehma, hakuna wa kuifunga. Wama yumsik fala mursila lahu min ba'dihi abada, na akiamua Allah Subhanahu wa Ta'ala kuifunga milango ya riziki, akiamua Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfungia mtu milango ya kheri, akiamua Allah Subhanahu wa Ta'ala kumkomelea asipate cha kupata, hakuna ambaye kwamba anaweza akatoka akaenda akamfungulia. Hii ndo imani yako na imani yangu na Uislamu wako na Uislamu wangu unavyotupeleka. Ajabu ya walimwengu kumuonea choyo ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemjalia kheri na baraka. Na ndio maana watukufu katika Uislamu, tuzisafishe nafsi zetu kwanza, aibu zetu sisi kwanza, kasoro zetu sisi kwanza, za kuondosha roho ya kwa nini, roho ya choyo, roho ya chuki, roho ya roho mbaya, na tuingie katika ile roho ya kupenda kheri kwa kila mtu, na hapo tutahesabika sisi tumeshakamilisha imani zetu. Qala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, hawezi mmoja wetu akapata imani hasa na akawa na imani iliyokamilika hasa mpaka ampendelee mwenziwe mfano wa yale yale ambayo kwamba anayapenda yeye. Hii ndio imani yetu. Lakini tujiulize swali, ndivyo tulivyo si watukufu katika Uislamu? Ajabu ya walimwengu kumuonea gere na kumuonea choyo ambaye kwamba hastahiki kuonewa choyo, kwa sababu hujampa wewe wala sijampa mimi wala hajapewa na yeye, kapewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana kwenye Qur'ani al-Karim Am yahsuduna nnasa ala ma atahumullahu min fadli, hivi wanawahusudu watu kwa zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Wasalullaha min fadlihi, sote tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala alompa yeye na sisi atupe. Ya Rab, kwa fadhila zako na utukufu wako tujalie tusifanye maajabu wanaofanya walimwengu wako, tuwapendelee kheri wakipata wenzetu, na sisi ya Rabbi tupe kama walivyopata wao au zaidi ya wao. Ya Rabbal alamin, tupe kheri na baraka ya Rabbal alamin.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.